Bwana Yesu asifiwe. Popote ulipo, naamini Bwana amekubariki, amekulinda, amekushindania. Ngali tunaombea taifa letu kwa sababu ya hii ugonjwa uliopo, na ningetaka kusema ya kwamba wakati huu ni wakati tunafaa kujipeana kwa Mungu kikamilifu na kuomba, kuombea taifa na serikali yetu. Wakati huu hata kama makanisa haijafunguliwa, ningeweza kuwaambia kwamba hii sio vita ya kanisa ama sio serikali inapingana na kanisa. Lakini sisemi ya kwamba hii si siku za mwisho, hizi ni siku za mwisho tunavyojua maandiko inavyosema. Kitu ningetaka niwaeleze, msiruhusu uoga itawale na iweze kuchukua mawazo yenu, iwahofishe kumtumikia Mungu na kuendelea na maombi. Kanisa ni wakati wa maombi, si wakati wa kukaa tu kusikiliza habari mbaya ambaye italete madhara katika mawazo na moyo wako. Na pia tusiruhusu uoga kutawala maisha yetu. Si vyema kukubalia uoga kuchukua nafasi. Ningetaka kuwaletea neno la Bwana. Pia ningehitaji kuwajulisha tuko katika Facebook na pia tuko katika YouTube. Ukienda kwa YouTube tafuta Bishop Naisho utanipata pale. Ukienda katika Twitter utapata Samuel Naisho, na katika Instagram utatupata pale ni Samuel Letuya Naisho, na subscribe pale na tuone ya kwamba tuko pamoja, na utaweza sikiza hizo jumbe na messages zingine ambazo ni fupi za kutia moyo na kuzungumza habari ya ufalme wa mbinguni. Nataka kufunza leo about spiritual warfare. Nataka kuzungumza kuhusu vita vya kiroho ama vita katika ulimwengu wa kiroho. Na wakati ninaposema kuhusu mambo ya vita katika ulimwengu wa kiroho, mwanadamu anaishi kwa sababu ya vita ambavyo vimeshindanwa katika ulimwengu wa roho. Jambo la kwanza, tuna maeneo ama kuna maeneo manne ambaye ningetaka kuwazungumzia. Jambo la kwanza, huwezi ukashinda vita kama hauelewi ni vita zipi unazozipigana. Na ndio nimesema ya kwamba understand the battle. Kama utaelewa zile vita unazozipigana, utaweza sipigana. Pia ni lazima uelewe hizi vita ziko katika area gani. Na ndio nimenakili hapa ya kwamba kuna vita ambazo ziko the battle, the spiritual battle. Kuna vita za kiroho, number one. Number two, the worldly battle. Kuna zile vita ambazo ni za ulimwengu. Na pia kuna the battle within us. Kuna zile vita ambazo ziko katika kutusunguka. Na vita ya nne ni vita za upinzani wa kuzuia wewe kufikia hatima yako. Na when we are talking about destiny, tunaongea kuhusu ushindi ama ufanisi wako ambaye tutauona zote tukishuhudia. Taifa linaweza shuhudia ufanisi huo, mtu binafsi, kanisa. Hayo ndiyo mambo manne ambaye ningetaka kuyaguzia siku ya leo. Paulo anatuambia nini katika kitabu cha Waefeso mlango wa 6, 11 na 12? Inasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kusipinga hila zote za shetani. Hiyo nitakuja kuisema. 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nimewaeleza mbinguni ni kiti cha enzi cha Mungu, pahali ambapo sisi kama waumini tunasema tunaenda mbinguni. Ukishuka kuna kitu tunaita vita ambaye nimeita the spiritual battle, ambazo ziko katika ulimwengu huo wa pili, ambaye ni ulimwengu wa kiroho ulioko na mapepo wabaya, ulioko na kama vile kitabu kimetunakilia hapa, kuna pepo hao majeshi na mapepo wabaya, wafalme na mamlaka zao, wakuu wa giza katika ulimwengu wa kipepo. Kuna ulimwengu ambaye tumesema wa mwanadamu, na huu ulimwengu wa mwanadamu ndio una vita ambazo zinazotuzunguka. Na huu ulimwengu wa mwanadamu ndio sasa kuna kuanga na upinzani ambaye ni namba 4 ya upinzani wa destiny, upinzani wa ufanisi wako, upinzani wa kile ambacho unapigania ili ukipate. Na tumeona hapa Mungu anataka kutumia mwanadamu ukijipeana kwake. Deuteronomy inasema ya kwamba umepewa uwezo wa kuchagua chochote upendacho. Na ndiyo Biblia inasema mbele zako nimeweka mauti, uzima, nimeweka baraka na nimeweka pia laana. It is for you to choose what you want. Na sasa ukikubali kutumika na mapepo, ndizo hizi mapepo zitaanza kutawala juu ya maisha yako. Utajikuta unatawaliwa na mapepo ya chuki, pepo ya wivu, pepo ya ubaya wa uaji. Hapo ndipo utaanza kukuta ya kwamba kwa sababu hizi demons ambazo ziko katika ulimwengu wa kiroho umezipa nafasi, zitaanza kuondoa ile uzuri wa Mungu ndani yako na kupanda vitu zake. Na the same case, ukiondoa ile ubaya wote wa shetani na upinge na ukatane naye kama vile maandiko inavyosema, tufae hizo silaha za Mungu za vita ili tuweze kushindana na huyo shetani ambaye ana hawa majeshi, ana hawa pepo wabaya, ana hawa ambaye ni wakuu wa giza. Tukiweza kupea pia Mungu nafasi, anatawala. Nataka kusema hivi, na hapo ndipo Yesu alisema katika kitabu cha Matthew 28, na ningetaka tu tusome kwa haraka sana ya kitabu cha Matthew 28, Matthew 28 kuanzia 19 na 18 inasema nini? 18 na 19 inasema hivi: Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaona authority sasa ile naye Yesu anaachilia kwa kanisa. Wale wanaachiliwa yale mabaya, nasi huko tunaachiliwa mamlaka ya kueneza Injili na kuwaleta watu wakombolewe na kuwatenga na hizo mapepo ambazo zimewamiliki. Hiyo ni katika ulimwengu ambaye umetusunguka, ambaye ni wa wanadamu. Lakini hii yote ni kwa ajili ya upinzani wa kukuzuia kuishi katika njia nzuri ya kuishi na ushirika na Mungu wako. Sasa tufanye nini? Nataka tuseme ya kwamba Mungu ametupa nguvu, uwezo na mamlaka. Biblia inasema chochote tutakachofunga duniani kitafungwa mbinguni, na chochote tutafungua duniani kitafunguliwa mbinguni. Sasa ni wakati wetu kuexercise that power that we are given to fight against all evil in the spiritual realm. Nataka nikuambie mpendwa, ndoa yako itakuwa salama kwa ushindi ambayo utakaopata pale katika ulimwengu wa kiroho. Huduma hii itafanikiwa wakati ambapo utashinda vita pale katika ulimwengu wa kiroho. Nchi itafanikiwa wakati ambapo itaweza shinda mambo katika ulimwengu wa kiroho.
Wakorintho wa pili mlango wa 10 na mstari wa 3 na wa 5, ambaye pia ningehitaji tu usome, inasema nini? Inasema ya kwamba 10 mstari wa 3, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hata kama tunaenenda katika mwili, kwa sababu when we are talking about spiritual warfare, tunaongea kwa sababu we are living in those area. We are living in the spirit and also we are living in physical. Na haya mambo wakati ambapo tunasema hivyo, hapa tena mtumishi wa Mungu Paul anaambia kanisa hili ya kwamba maana ingawa tunaenenda katika mwili, we are walking like other people. We are doing our businesses. We are doing our work. We cannot fail to our duties because we are safe. Lakini pia hata kama tunapigana vita za kiroho, we cannot just relax kwa sababu tuna experience za vita. Ni kumaanisha ya kwamba hatufanyi vita hizi katika njia ya mwili. Number 4, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tutaangusha ngome hizo wakati tutaelewa, to understand the battle. Ni nini mpendwa unapitia katika hiyo familia yako? Ni nini taifa linapitia? Ulimwengu uko wapi sasa? Maana tukielewa the ground, tukielewa na to understand the battle ahead of us, na tuelewe ni nini shetani anapinga, that is the time tutachukua ile mamlaka na position zetu za kupigana vita. Na ndio inasema mstari wa 5, tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka, tukiangusha, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinashikwa mateka kwa haraka na shetani kama mawazo. Maana katika mawazo ndio kuna ile tunaita common sense. Pahali kuna kuona, kuna kusikia, kuna kunusa, kuna kuzungumza. Na eneo hiyo ina uharaka sana wa kushikwa mateka na shetani. Hivyo tunaambiwa kuangusha hayo mawazo yote machafu na kila jambo linalojiinua kinyume na mapenzi ya Mungu, na kutiisha na kukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, ili kila tuishike mateka kila wazo ipate kumtii Kristo. Hivyo those are the spiritual warfare. We are supposed to fight those battles, na ili tuweze kushinda, tupokee ushindi katika Yesu. Tuna uhakika wa ushindi wetu, wapendwa katika Bwana. Tuna uhakika wa yule aliyetuita ya kwamba ana mpango mzuri juu yetu. Hiyo familia yako haitaangamia mpendwa, wakati utaelewa pahali pako pa kusimama, upigane, uangushe nguvu na ngome zote ambazo zinakupinga, zinapinga huduma yako, zinapinga nchi yetu, zinapinga dunia. Maana mwito wetu ni kuhubiri Injili duniani pote, ni kufikisha ujumbe wa Kristo duniani pote, na pia tushinde katika yale mambo inayetuzingira. Maana tunahitaji elimu, tunahitaji utajiri. Naonanga siku hizi kuna vita nyingi sana ya wachungaji ama Wakristo wakionekana kana kwamba wanafanikiwa. Wengine niliona wengine ambaye ni wapinzani wakisema wapewe hiyo mali ingeenda kwa ya maskini. Unauliza maskini ni wa nani? Na maskini wanafaa kupewa injili na nani? Na yeye ambaye ana challenge ako na roho chafu, maana ni shetani tu amemtawala. Yeye amepeana maisha yake kutawaliwa na shetani, kwa sababu hajasaidia hata mtu mmoja. Hata wale wako neighbors wake pale hawalishi na ni maskini, lakini kwa mitandao Amejaza maneno machafu ya kuchafua wachungaji na watumishi. Hizo ni baadhi ya vita za kiroho, na hatuwezi tukasiogopa tukaondokea majukumu yetu. Pia Biblia haituambii tujipendekeze kwa dunia, maana dunia haitatupenda, lakini tutende mapenzi ya Mungu. Mpendwa, simama kwa ground yako hata wakati huu wa coronavirus. Tunajibu, corona itaisha. Mimi nina imani ya kwamba corona itasimama katika jina la Yesu, haitaendelea, na very soon tutaamuka katika magoti ya economy yetu, tutaamuka katika magoti ya uchumi wetu, afya zetu kushambuliwa katika jina la Yesu. Na hii ndio tunafaa kuingia katika ulimwengu wa kiroho, ile pepo ambayo imejiweka pale ipate kushindwa. Nataka kukuambia Mungu akubariki sana, mtu wa Mungu. Nataka kukuambia ufanikiwe na uwe na afya katika mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Kama vile Gayo alivyosema, na mfanikiwe katika afya na mfanikiwe katika matendo yote ambayo muyafanyayo. Ningetaka kuambia hata leo, Mungu awafanikishe kanisa la Bwana, Bwana awafanikishe. Tusiogope, tuendelee na kumhubiri Yesu, tuendelee na kutenda mapenzi ya Mungu. God bless you, na Bwana awatende mema. God bless you. Amen.